Wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa Baba, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Bwana, hakuna kama wewe.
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 Hakuna kama wewe.
Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Bwana, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Bwana, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Bwana, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Lipiza saa.
Haya.
Lipiza saa.
Haya.
Lipiza saa.
Haya.
Lipiza saa.
Haya.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Hapa tunapata uzima na amani. Furahia ndani ya moyo. Matendo makuu tunayaona Mungu wa mwanzilishi akitenda. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Nisaidie na makofi kama uko pamoja nami. Twende makofi, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Piga makofi. Makofi, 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 makofi. Twende makofi. Makofi kwa Yesu. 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 Vigelegele kwa Yesu. Hey! Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Bwana, hakuna kama wewe.
Wengine naona kijana na msichana wanaingia.
I was seeing a boy and a girl getting in.
Haya, msichana akaketi pale,
The girl sat far off,
kijana yeye akaja, ni ndugu.
and the boy came to me. That was a brother.
Bwana asifiwe pastor, anambia bwana.
Praise God, Pastor. I said, praise God so much.
Siku hizo ilikuwa ni mwalimu. Bwana asifiwe mwalimu, anambia sasa.
That time we used to be called teachers.
Haya, una nini jioni?
Now, what do you have this late evening?
Namwambia mashauri njoo kesho, asema hata si mashauri.
I tell him, counseling, you come tomorrow. He says, not counseling.
Si mashauri eh.
Counseling, not counseling.
Nimekaa hiyo nyumba varandani hapo.
I was seated at the veranda.
Haya, ulikuwa unasemaje?
Now, what were you saying?
Anasema umehubiri kweli.
He says, you preached truly.
Na nakwambia sikio sikuhubiri kutoa, nilikuwa nimehubiri tu injili.
And I tell you, I didn't preach about offering that day.
Umehubiri kweli, lakini mimi nimesikia sauti.
You preached, but I've heard a voice.
Ndio tumeenda nyumbani mimi na mke wangu.
We've gone home with my wife.
Tukajadiliana hiyo sauti, tumekubali. Ni nini?
We talked, we agreed with the voice.
Sisi tunafuga ng'ombe na kuna ng'ombe ilizaa juzi mwezi wa 9
We are keeping cattle. And there's a cow that delivered on September.
na hata saa hii tunakamua,
Right now we are milking,
lakini tumesikia hiyo ng'ombe tukuletee,
but we felt like bringing to you that cow.
ni ya cross.
Crossbreed.
Uniletee nipeleke wapi?
You bring to me to take away.
Ni yako.
Is it yours?
Lakini huyo ndama ni wetu, lakini huyo ng'ombe ni wako.
The cow is yours, but the calf is ours.
Niliangalia ni kama ambaye naota.
I looked at him like I was dreaming that time.
Maana ile hali ilivyo ile, basi ng'ombe.
Because how things work at home, now you give me a cow.
Unasema nini?
What do you say? Okay.
Maana ni jambo geni kwangu.
Because there's something strange to me.
Kwa kweli, usione mtu anapata kitu leo aliamini juzi.
Truly, don't see one receiving something today.
Niko katikati ya laana na mashaka mengi, lakini nilikiri kupata ng'ombe
I was in curses, but I confessed getting a cow through wishing the weak one.
kwa kumtakia mnyonge. Basi nilimuuliza mara mbili mara tatu, unasema
So I asked him 2-3 times, what do you say?
kuna ng'ombe kule kwangu na tumesikia tukuletee wewe.
There's a cow in my place. And I felt like bringing onto you.
Unasemaje?
What do you say again?
Nilimuuliza mara tatu mpaka akashangaa.
I asked him 3 times. He was surprised with me.
Alipoona siamini, alimuita yule mwana msichana, njoo.
When he saw me not believing, he called the girl, you come this side.
Alipokuja akamwambia, huyu ni nani? Huyu ni mke wangu.
Who is this? This is my wife here.
Hawajapata mtoto wakati.
They not got a child that time.
Sasa akamuuliza, si ni kweli ile ng'ombe tumesikia partner mwalimu tumpe?
So he asked her, we felt like giving him the cow.
Ni hivyo.
She said, it's okay.
Akaitikia yule mwanadada, ni hivyo.
The wife responded, it is the case.
Ni ng'ombe kweli tumepatana, ni yako.
Truly we agree, the cow is yours. Fine.
Kwa hivyo sisi tunasikia hukumu kuendelea kukamua.
So we feel the guiltiness to continue milking.
Kwa hivyo kesho tunaomba utume wale wa ndugu waje waichukue.
So tomorrow, send brethren to come and take it.
Ikae hapa, mwenyewe utaamua utapelekaje nyumbani.
Let it stay here. You decide on how you'll take to your home.
Kwa hivyo amani mwalimu.
So by and by, teacher.
Basi wanatoka wanaenda, mimi ni kama ambaye naota, maana muujiza huo
So they were leaving, going to their home. Like I'm dreaming that time. Because this miracle here. Really.
ni watu wao ni nini?
Are these people or something else?
Nikawaona wanaaga, haya kana Filipo amani.
I saw them saying bye-bye. You travel safely.
Na wandugu wanawaambia amani.
And brethren are saying you bye and bye.
Ni watu kweli, wakatoka kwa geti hapo wakaenda.
Are these people out of the gate? Really?
Sioti, ni kweli hii.
I'm not dreaming. This is a reality.
Wajua mtu anaweza kupata tabu hata umepata kitu nafanana kama nikamuita Philip njoo marehemu.
You can get problems when you receive something. I call Philip, you come here.
Tayari saa hiyo wameenda.
That very time you come here, Philip.
Wale walikuwa ni watu wale.
Were they human beings?
Yule ni ndugu yule.
Yeah, that is a brother.
Na yule ni nani? Mkewe.
And who is that? His wife.
Eh.
Fine.
Wanakaa wapi?
Where do they stay?
Hapa Malindi huko Muyeye huko ndani.
Just Muyeye down there in Malindi.
Kwani kuna nini, pastor? Naambia Mwalimu, kuna nini?
What is there, pastor? I tell him no.
Naambia hapana.
What's there? No, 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 nothing wrong.
Sasa fanya hivi.
So you do this.
Kesho asubuhi mrauke.
Tomorrow morning, go early.
Muende huko kwake, kuna mzigo.
Go to his home.
Sikuambia ni nini.
There's a parcel. I never told them what it is.
Kuna mzigo mkauchukue.
There's a parcel. You go and pick it.
Na mkija nao mzigo huo, msiulete hapa.
And when you come with a parcel, don't bring it here.
Kwanza enda ukanitie mama wa Pastor Gabriel Kahindi.
First of all, go and call me Pastor Gabriel Kahindi's wife.
Kaenda akamuita akaja.
Then he called the wife to come.
Akamwambia mama, kesho kutaletwa mzigo hapo kwako.
I told her, "Mama, there's a parcel to your place tomorrow.
Ukae hapo kwanza, utachukuliwa baadaye.
Let it stay there tomorrow. It will be taken from you later.
Na mzigo mwenyewe ni ng'ombe.
It's a cow.
Ikija wewe kamua tu, ukinywa maziwa, itakuja chukuliwa baadaye.
Once it comes, you milk, take the milk. It will be taken later.
Ndio nikamwambia Philip, mkiamka kesho asubuhi, hata kama sijaamka, endeni kwa huyo ndugu.
I told Philip, when you wake up very early, before you wake up, you go.
Mtapewa huu mzigo, lakini akiwapa muulizeni ni wa nani.
When he gives you, you ask for who? Ask him for who?
Mumuulize ni wa nani. Maana bado ni kilomita nyingi kutoka kahawa, makaratasi mpaka ng'ombe.
Because I'm not still, it's so many miles. From polythene papers, black coffee now.
Ndugu zangu, mema yanakuja ukisamehewa.
Brethren, good things come when you are forgiven.
Mungu yuko wa mwanzilishi.
God of the Founder is here.
Haleluya.
Hallelujah.